Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima wangu na wako pia ambaye ametupa neema ya kuweza kuona siku ya leo. Ni Jumapili ya pili ya mwaka 2024, Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hayo. Tunaposema upendo, tunasema ni matendo ya huruma ambayo hata Mungu pekee ameweza kutuonesha kwa kumtoa mwana wake wa pekee. Katika kile kitabu cha Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini kupitia hilo somo, mtumishi wa Mungu ameweza kuwabariki watu kadhaa, ambapo tupo na watu wawili ambao wanaweza wakatueleza au namna gani Mungu amewaonekania katika maisha yao na wamepokeaje baraka hizo ambazo mtumishi ameweza kuwapa. Na ni kitendo cha huruma na cha upendo, kwamba upendo una asili ya kutoa, upendo una asili ya matendo ya huruma, kwamba ukipenda utatoa, kama ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kwa ajili yetu sisi wanadamu. Tutamsikiliza mmoja wetu ambaye anaweza katushuhudia kwamba ni namna gani yeye amebarikiwa kufika katika madhabahu ya Nuru ya Uzima, lakini pia ni namna gani baraka za mtumishi au mtumishi alivyombariki amelipokeaje jambo hilo. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abigail Yahaya kutoka Nuru ya Uzima. Nina furaha kupitia Nuru ya Uzima na somo la leo lilivyokuwepo limenibariki kwa kupata mtaji. Maanake nimehangaika sana muda mrefu kwa kazi nilizokuwa nazifanya, kazi nzito ambazo haziwezi kupata kigezo chochote kile. Kwa umri wangu huu kwa kweli nilikuwa sipendi na nilikuwa najisikia vibaya. Ila ninashukuru sana kwa kupitia mtumishi wangu, baba yangu wa kiroho Timotheo. Mungu amjalie na mbariki.
Kwa mtaji uliopata umepanga kwenda kufanya jambo gani?
Kwa kweli mtaji ndio upata, fanya biashara ya samaki na kaanga hapa Geita napeleka Kakola.
Utakuwa unakaanga samaki hapa utapeleka Kakola. Asante. Kwa umepokea mtaji huu utaenda kuwekeza mahali hapo.
Ndio.
Sawa, asante sana, Mungu akubariki. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa peji zetu za Nuru ya Uzima TV, mbele yetu tupo na mdada ambaye leo amebarikiwa na mtumishi. Dada, wewe umechukuliaje swala lako au jambo lako ulilobarikiwa leo? Binafsi umelipokeaje?
Bwana Yesu asifiwe kwanza. Kwa majina naitwa Agnes Joshua Mwita, ni mkazi wa Geita Shirabela. Nashukuru sana Mungu wa madhabahu ya hii Nuru ya Uzima kupitia mchungaji wetu Timotheo, baba yetu wa kiroho. Kwa mtaji alionipa nitaenda kupanua biashara yangu ambayo naifanya. Na biashara ya saluni, nitaenda kupanua na kuongeza vitu ambavyo vilikuwa vimepelea. Amina.
Amina. Yeye amesema kwa mtaji aliopewa ataenda kupanua biashara yake. Bwana asifiwe. Pamoja na kumtumikia Mungu, tunamshukuru sana baba yetu wa kiroho Mchungaji Timotheo, kwani amekuwa msaada mkubwa kiroho, yani katika maswali yanayohusu imani, lakini pia katika maisha yetu ya kawaida ambapo ni lazima tujishughulishe na mambo mbalimbali ambayo atatusaidia sisi kukabiliana na changamoto zilizoko nje ya imani, kwamba katika maisha halisi nini tunatakiwa kufanya. Kama ambavyo neno la Mungu linasema katika Mithali 8:18, utajiri na heshima zipo kwangu, tena utajiri udumuo na wa haki pia. Ndivyo hivyo hata katika nyumba ya Mungu tunakuwa waaminifu katika vile vidogo ambavyo Mungu anatuagizeni, basi na yeye anazidi kutujazia kupitia watu tofauti tofauti. Wakati mwingine Mungu anaweza akawainua watu kadhaa, akawainua watu kukuinua wewe, akawainua watu kukuvusha katika changamoto au katika maisha yako na magumu unayoyapitia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunakushukuru sana, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia kurasa zetu katika mitandao yote ya kijamii. Asante kwa muda wako.